E bwana, kumbe kukaa nyumbani kunavumbua vipaji vya wanamichezo tofauti tofauti, na hapa tumegundua kwamba sio kwamba wana uwezo wa kucheza mpira tu, bali wana uwezo pia wa kufanya vitu vingine tofauti tofauti na mpira. Hata huo mfano naweza nikakupa story ya Asamoah Gyan kwamba ukiachana na soka bwana, yule mwamba anajua kudensi kinoma ise, na alizungumza kwamba kama ingetokea siku moja hatukuja kucheza soka, basi moja kwa moja Asamoah Gyan angekuwa ni densa bwana. Sasa hatujui angekuwa ni densa wa msanii gani, lakini ndio hivyo amekuwa mwanamichezo. E bwana, nayo story kumuhusu Neymar Junior da Silva dos Santos kutokea nchini Ufaransa, mchezaji wa klabu ya PSG, raia wa Brazil mwenye umri wa miaka 28. E bwana, kukaa nyumbani tunajua tena janga la virusi vya corona. Neymar akaona isiwe kesi, hebu inabidi ashare na sisi hichi kitu ambacho ametuonyesha hapa wakati amekaa zake nyumbani amekula uzi wa Los Angeles Lakers, na hii pia itakuwa ni kumwenzi bwana marehemu Kobe Bryant, mmoja kati ya mwanamichezo ambaye ameweka historia kubwa sana katika ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani. Kobe Bryant atakumbukwa kwa kile ambacho amekifanya kwenye ligi ya NBA. Sasa baada ya kula ule uzi wake wa NBA wa klabu ya Los Angeles Lakers, alikuwa amekaa zake akawa anapiga piano bwana, lakini hilo piano alikuwa anapiga wimbo fulani hivi wa John Legend, All of Me, na ameupatia ile ile. Hebu chukua time yako kwenda kuisikiliza hiyo piano ambayo alikuwa anaipiga Neymar Junior da Silva dos Santos akiwa anapiga kile kinanda kinafanana vile vile na wimbo wa John Legend, All of Me. Mimi naitwa Eid Mula.
Uhum.
Não. Vai ter a do.
Caralho, essa do John Legend é muito irada.
Aqui, ó. Se quiser.